Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Merry Christmas mpenzi mtazamaji wa Pembezoni TV, mimi naitwa Anselm Grayson. Karibu katika kipindi cha kwanza kabisa cha Expose, kipindi ambacho kitakuwa kikikujia mara kwa mara hapa hapa Pembezoni TV kwa ajili ya kukujulisha vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa huvifahamu kiundani, na ufahamu wako juu ya mambo haya yanaweza kubadilisha mtazamo wako kiujumla. Na kwa kuanza, hebu chukua hii. Je, unafahamu kuwa wimbo huu maarufu wa Jingle Bells hauhusiani kabisa na Christmas? Umenisikia vizuri kabisa, wala sijakosea. Wimbo huu maarufu umekuwa ukitumika sana kwenye sikukuu ya Christmas ulimwenguni kote. Wimbo huu ulitungwa mnamo mwaka 1857 na bwana mmoja kutokea Marekani anaitwa James Lord Pierpont, ukaitwa One Horse Open Sleigh. Sasa kuhusu James Lord Pierpont, pana jambo moja la kusisimua zaidi, ni kwamba kama unafahamu makampuni au benki maarufu duniani ya JP Morgan, basi utakuwa umefahamu James Lord Pierpont ni nani. James Lord Pierpont ana uhusiano wa undugu na mwanzilishi wa makampuni haya ya bwana John Pierpont Morgan. Yeye ndio alianzisha huu utamaduni wa wimbo huu kuendelea mpaka leo hii tunavyozungumza. Mwaka 1857 alitunga wimbo wa Jingle Bells akaupa jina la One Horse Open Sleigh. Na bwana huyu alizaliwa mnamo mwaka 1822 na kufariki mnamo mwaka 1893. Alizaliwa Boston, Massachusetts kule nchini Marekani. Umewahi kufikiri ni lini hasa umeanza kutumika wimbo huu kama wimbo wa Christmas? Wimbo huu umeanza kutumika kama wimbo wa Christmas mnamo mwaka 1860 na mwaka 1870 ndo wimbo huu watu wakaanza kuutumia kwenye sikukuu za Christmas. Na wanahistoria hawaamini kabisa kama wimbo huu ulilengwa kwa sikukuu ya Christmas kutokana na maudhui yaliyopo kwenye wimbo halisi wa Jingle Bells, kwa sababu wimbo wa Jingle Bells umefanyiwa marekebisho mara kwa mara mpaka hapa ilipofikia. Hata Jingle Bells yenyewe ya kwanza ukiisikiliza chorus yake ni tofauti, melody ya chorus ipo tofauti kabisa na Jingle Bells ya sasa hivi. Katika Jingle Bells ya kwanza ilikuwa ina maudhui ambayo wanahistoria wanaamini hayakuwa yanalenga sikukuu ya Christmas, kwani ilikuwa inahamasisha unywaji wa pombe. Nipende tu kukuambia au kukufahamisha leo hii, kama ulikuwa ufahamu, wimbo huu wa Jingle Bells hauhusiani kwa namna moja au nyingine na Christmas. Na hata ukiangalia mashairi ya wimbo huu hakuna sehemu ambapo yanasema kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama Wakristo duniani kote wanavyosherehekea sikukuu ya Christmas. Lakini pia hayazungumzii mambo ya Mungu, yanazungumzia maudhui ya wimbo huu, yanazungumzia pombe na mambo ya sherehe. Ukubwa wa wimbo huu sasa unathibitisha, kwa sababu wimbo huu umekuwa katika chart kwa miaka 164 tangu mwaka 1857 ulipotungwa na bwana James Lord Pierpont, basi mpaka sasa hivi una miaka 164. Ukubwa wa wimbo huu ni fundisho kubwa sana kwa wasanii wa kizazi kipya kwamba sanaa ni kubwa na sanaa haifi. Karibu sana katika kipindi hiki cha Expose, na nipende kukutakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya mpaka pale tutakapokutana tena. Mimi naitwa Anselm Grayson.